Maisha yanaweza kufikiwa na kila mtu endapo unataka kuishi maisha mazuri. Ni lazima ujikubali kuishi maisha mazuri, kuweza kufanya vitu ambavyo watu wengi hawawezi kufanya. Pia ni lazima ufikiri vitu ambavyo walio wengi hawawezi kufikiri. La kwanza, ujue ipo siku utaondoka hapa duniani. One day you will be gone. Pengine baada ya miaka 60 au baada ya wiki au leo hii. You don't know, I don't know, no one knows. Mi sijui, wewe hujui, na pia hakuna mtu anayejua. Kwa hiyo, baada ya kuishi na hofu, ni lazima tujue kwamba haya maisha ni mafupi na hayana thamani. Kwa kufahamu hili, inabidi tuishi maisha kamili leo. Pia lazima utumie nguvu nyingi kwa familia yako na kwa kila mtu ambaye amekuzunguka katika himaya yako. Haya yatakusaidia pale utakapoondoka duniani, watu watakuzungumzaje? Umeacha historia mbaya au nzuri? Jambo la msingi ni kuishi katika hali ambayo kila mtu atafurahi kwa uwepo wako. Pia lazima ujue mwilini mwako kuna vitu vimepotea, ila nafsi inaishi milele. Kumbuka kama kuna siku utaondoka duniani, ni kitu cha msingi kukizingatia, kwa sababu itatufanya kuishi yaliyo muhimu hapa duniani. Hakuna kitu chochote kile ulichokuwa huwezi kuwa nacho au kukifanya. There is nothing that you can do behave. Ikiwa kuna mtu yoyote katika hii dunia amewahi kufanya jambo lolote katika hii dunia kabla yako wewe, ina maana hata wewe unaweza kufanya. Haimaanishi kuwa rahisi, lakini inamaanisha uwezekano upo kwenye maisha yako. Lazima tuachane na tabia ya kukata tamaa, na usemi unasema impossible. Itawezekana kuwa na plani nzuri na uwe na imani kuwa unaweza.